Kwa mara nyingine napenda kuwakaribisheni wote asubuhi ya leo tunapokuja kwenye Sunrise Blessings kutokea Magomeni Mwembe Chai. Tunaomba Mr. Ezekiel ujiandae, utakuja kutubariki tena kwa wimbo muda si mrefu. Anayetoka muda si mrefu aliyekutuongoza katika somo la kesha la asubuhi anaitwa Mr. Ezekiel Mkundi. Amekuwa mbaraka asubuhi ya leo kutupitisha katika kesha la asubuhi, lakini ametuongoza katika uimbaji na amesimamia kipindi cha maombi. Na muda si mrefu tutamwomba tena aje atubariki kwa wimbo mmoja tunapokuwa tunangoja mhubiri wetu. Na kwenye kinanda ni Mwalimu Ahadi Sagati. Mungu akubariki mwalimu kwa kuendelea kutubariki. Sabato Musa, Mungu akubariki sana kuendelea kutufanya tuwasiliane vizuri. Kwenye upande wa kamera kiongozi anaitwa Elikunda Singo. Mungu akubariki sana Singo pamoja na timu yako. Wiki hii tutatembea na mada inayosema madhabahu ya anasa. Madhabahu ya anasa. Na mwinjilisti pamoja na mzee wetu wa kanisa Mzee Naftali Nyambita atatuongoza katika masomo hayo. Madhabahu ya anasa. Basi Mr. Mkundi, karibu kwa wimbo. Baada ya wimbo Mungu atamtumia mtumishi wake na atatubariki. Mashemasi ambao mmekuwepo kila siku kwa ajili ya kutuongoza kwenye masanduku na sadaka, Mungu aendelee kuwabariki na washiriki wote ambao mko pamoja nasi asubuhi ya leo. Karibu Mr. Mkundi kwa wimbo. Baada ya hapo atapanda mzee wetu wa kanisa na mwinjilisti Naftali Nyambita kwa ajili ya somo na mafundisho asubuhi ya leo. Na Mungu awabariki sana sana.
Wapenzi, Bwana asifiwe. Basi taimba wimbo ambao tumeuzoea sana, ambao tunaufahamu. Ni wimbo ambao unatuelekeza katika maombi. Basi karibuni tushirikiane. In prisoners' chains, with a bleeding stripes, Paul and Silas prayed that night, and in their pain began to sing. Their chains were loosed and they were free. I bless your name. I bless your name. I give you honor. I give you praise. You are the light, the truth, the way. I bless your name. I bless your name. Some midnight hour when you should find you are in a prison of your mind. Sing out and pray, defy those chains, and they will fall. In Jesus' name, we bless your name. We bless your name. We give you honor.
I bless your name.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuamke vizuri sasa ili kusudi tukaribie wote kwenye tafakari ya leo kwa dakika chache. Haleluya. Napenda niwaalike wote wengi ambao tumefika kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana. Napenda kuwakaribisha wote ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Karibuni na Mungu awabariki sana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Amen. Tafakari yetu ya juma hili itakuwa imejengwa kwenye dhana ambayo nitaisema katika lugha halisi iliyoandikwa, Cathedrals of Consumption. Cathedrals of Consumption ni dhana ambayo imeandikwa ama kuletwa na mwanasosiolojia anayefahamika kwa jina la George Riza. George Riza katika karne ya 19 anaandika juu ya dhana ya Cathedrals of Consumption, akirejelea dhana ya uanzishwaji, uendelezwaji wa maeneo yenye vivutio ambayo yanaleta mahitaji mengi kwa eneo moja. Mahitaji mengi kwa pamoja. Unapoingia katika jengo moja, una uwezo wa kupata takriban mahitaji yako yote ambayo unayahitaji katika maisha. Lakini zaidi zipo maeneo ya starehe, yapo maeneo ya viburudisho na kadhalika. Kwa hiyo unapoingia katika Cathedrals of Consumption, unajikuta umetumia zaidi ya kile ambacho ulikuwa umepanga kukitumia kwa siku hiyo. Hujanielewa? Ukienda pale Mlimani City, kuna mall kubwa ambayo iko pale, na hii ni moja kati ya maeneo na viashiria ya kile ambacho George Riza anakirifaa kama Cathedrals of Consumption. Katika nchi mbalimbali kuna vivutio na maeneo yanayo qualify kuchukuliwa na kuelezewa kama Cathedrals of Consumption. Maeneo haya yamekuwa yanavuta hisia za wanadamu, yamekuwa yakibadilisha vipaumbele vya wanadamu, yamekuwa yakifanya watu kutumia muda wao mwingi na kutafuta furaha na burudani na starehe zao katika maeneo kama haya. Ukiacha shopping mall, zipo kasino ambazo zimejengwa na kuanzishwa. Katika kasino hizi watu wanapokwenda kwa ajili ya kucheza kamari, anakwenda akiwa na mtaji mdogo, lakini dhana yake ni kwamba anapotoka pale anaondoka akiwa amesheheni pesa, kwa sababu anakwenda akiwa na wazo la kushinda. Katika nchi mbalimbali, ukienda Nairobi ziko mall kubwa. Kuna mall ambayo ukiingia unaweza wakati wa kutoka, kama uliingia na gari, utakuwa huna uhakika kama gari yako ulipaki hapa ama ulipaki pale, na unaweza ukajikuta unamuuliza mtu kwamba naomba unisaidie kuitafuta gari yangu. Duniani ziko mall nyingi. Ukienda Dubai ipo the Mall of Dubai. Unaingilia upande mmoja, utakapotafuta upande wa kutokea, ukitaka mtu akueleze ulipokuwa umeingilia utakuwa umepotea. Ni bora utokee upande huo ule utokea, utafute ustaarabu mwingine. Katika Cathedrals of Consumption Mawazo ya wanadamu yamevutwa na kubadilishwa. Na hatari ambayo nataka tuizungumzie juma hili ni pale ambapo the cathedrals of consumption zinachukua mawazo yetu na kutuhamisha kutoka katika wito tulioitiwa na kuacha kuitazama mbingu na kujielekeza mawazo yetu katika cathedrals of consumption. Mwaka mmoja nikiwa nimemaliza kidato cha sita, kawa nahangaika kutafuta tu kashughuli hapa na pale, kawa nimejiattach na moja kati ya family friends kuwa na shughuli zake za hapa na pale, na nikawa namsaidia katika shughuli zake. Najua nikisaidia katika hizo shughuli zake jioni, la haula, nitapata chochote. Nitakuwa narudi nyumbani na mimi nasema leo nilikuwa na productive day. Na siku moja akiwa na rafiki yake, sababu mimi nilikuwa ni mtu wa twende, tutakwenda huku, mimi nipo. Leo tulikuwa tuna kazi moja, hebu fanya hiki, nimefanya, nimekamilisha. Kwa hiyo jioni moja tukatembea, mara nyingi tukimaliza kazi tulikuwa tunakwenda kupata chakula. Lakini jioni hii tukaelekea mahali na tukaingia mahali ambapo nilikuwa sijawahi kuingia maisha yangu yote. Kijana mdogo, nimemaliza kidato cha sita, na ngojea kuingia chuo kikuu. Mahali tulipoingia jioni ya leo, jioni hiyo ilikuwa ni Las Vegas Casino pale maeneo ya Upanga. Na mimi nilikuwa sijui kule kuna nini. Nilipoingia ndani kulikuwa kuna rafiki yake mmoja aliyekuwa ametoka ughaibuni. Alikuwa na pesa, akatoa pesa kwa ajili ya kucheza kamari. Mimi sijawahi kucheza kamari maisha yangu yote, nikabaki kuangalia na nilikuwa nasema huenda leo ni siku yangu ya kujifunza. Kujifunza kwangu kukaishia mahali fulani ambapo nitakueleza. Akaanza kutoa pesa. Akatoa shilingi 10,000, akacheza, ikaongezeka, ikaongezeka, akacheza mpaka ikafika shilingi 400,000. Wakati ule, hiyo ni miaka mingi imepita, 400,000 mimi nilikuwa nasema chukua tuondoke, chukua tuondoke. Ilipofika 400,000 akaendelea kucheza kwa sababu yeye nia yake sio shilingi 400,000, anaitafuta kubwa zaidi. Akaendelea kucheza, ile pesa ikaanza kupungua, ikashuka hadi ile 10,000 aliyokuwa ameanza nayo ikaliwa. Yule rafiki msinichezee, akaanza kuweka tena, akaweka 10,000, ikafika 100,000, akaongeza 400,000, akacheza mpaka 800,000, akafikisha 1,000,000, 1,100,000, yote imeliwa. Alianza na 10,000, alikula 400,000, sasa ameondoka, ameshuka mpaka chini, ameliwa mpaka 1,000,000. Cathedrals of consumption. Leo nataka nikulete katika tafakari. Wetu hajatuita kuishi maisha ya dhiki. Mungu wetu anatuita kuishi maisha ya raha hapa duniani, na hatimaye maisha ya umilele mbinguni. Haleluya. Rafiki yetu mmoja katika Biblia, jina lake Zakayo, akaishi maisha ya raha, akaishi maisha ya starehe. Lakini Biblia inatuambia katika kuishi kwake kuna watu aliowadhulumu. Lakini sio tu kwamba alidhulumu watu ndio maisha aliyokuwa anaishi. Wakati wa katika mkutano alipokutana na Yesu, jambo moja tunalojifunza liko tofauti kidogo na mawazo ambayo wengi tumekuwa tukiangalia. Ni kweli Zakayo alidhulumu wengi. Ni kweli Zakayo alikula rushwa sana. Ni sahihi kabisa. Lakini hata hivyo Zakayo pia alikuwa ni mfanya biashara mashuhuri. Haleluya. Zakayo alikuwa ni mtu anayejua hela na kuitafuta hela vizuri. Na kwa nini nasema hivyo tutaelewa muda si mrefu. Zakayo pamoja na heshima na hadhi aliyokuwa nayo katika jamii yake, wakati mmoja ukafika katika maisha yake akasema kuna kitu nakosa katika maisha yangu. Zakayo akaanza safari ya kumtafuta Yesu. Wakati Zakayo anaanza safari ya kumtafuta Yesu, kumbe Yesu tayari alikuwa ameanza kumtafuta Zakayo siku nyingi. Haleluya. Na mara hii Zakayo anakwenda na kupanda juu ya mkuyu. Anajua kwamba Yesu leo nimesikia habari zake, anakuja kupita kwenye njia hii.
Kwa hiyo Zakayo anajiposition vizuri kwa ajili ya kuonana na kumwona Yesu. Yeye nia yake ni kumwona tu, sio kukutana naye. Kwa sababu huku juu alipo sio kwamba atakutana naye, kwa sababu Yesu anapita chini na yeye yuko juu, lakini nia yake ni kumuona, kwa sababu katika moyo wake ana shauku na nia na kiu ya kukutana na Mwokozi wa maisha yake. Na Zakayo anapanda juu ya mkuyu. Yesu anakuja katika ile njia Zakayo alipokuwa ameketi, alipokuwa amepanda kwenye mti. Zakayo anasikia na kuona umati unasogea, anaanza kujiweka sawa kwa sababu shauku yake na kiu yake inakwenda kupozwa. Yesu anakwenda kupita pale alipo. Na Yesu anakuja taratibu, anapofika pale anaangalia juu ya mti na anamuita Zakayo kwa jina lake, Zakayo, shuka chini. Haleluya. Haraka shuka chini, leo ninakwenda kula nyumbani kwako. Haleluya kanisa. Sikiliza, maisha yetu yanabadilika na kubadilishwa pale tunapokutana na Kristo na kumruhusu kuwa na nafasi katika maisha yetu. Vipaumbele vyetu vinabadilika na kubadilishwa pale tunapokutana na wokovu katika maisha yetu. Zakayo anaanza safari ya kwenda nyumbani kwake kwa sababu Mwokozi wa maisha yake amempa ofa ya kwenda nyumbani kwake mchana wa leo. Na wanapofika nyumbani Zakayo, karamu inaandaliwa na kuandaa chakula kwa haraka kwa ajili ya kumkirimu mgeni pamoja na umati waliokuwa wameongozana nao. Na anapofika pale, muda si muda, kwa sababu Kristo amekuja na kuingia katika maisha yake, anainuka, anatembea, anawaambia kwamba sikiliza, nimedhulumu watu wengi, leo wokovu umefika mlangoni kwangu. Leo nimekutana na Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka kubadilisha mwenendo wangu. Nataka kubadilisha vipaumbele vyangu. Sasa sitakwenda tena kwenye cathedrals of consumption. Nataka kuwabariki watu wenye mahitaji. Haleluya. Nataka kuwagusa hata wale ambao nimewadhulumu. Kwa hivyo Zakayo anainuka na kusema, Bwana, nusu ya mali yangu nitawagawia maskini, na kila mmoja niliye mdhulumu nitamrudishia mara nne. Kuna kitu hujanielewa. Kwa nini nilisema kwamba Zakayo, pamoja na kwamba kulikuwa kuna element za rushwa kubwa nzuri katika maisha yake, lakini pia alikuwa ni mfanyabiashara? Ni kwa sababu anapokutana na Mwokozi wa maisha yake, anaamua na kutangaza kwamba nakwenda kumrudishia kila niliyemdhulumu mara nne ya kile nilichomdhulumu. Sikiliza rafiki, kama Zakayo maisha yake yote yalikuwa yamejikita katika dhuluma, angemaliza kurudisha mara nne, wala asingeweza kuwafikia wote aliyokuwa amewadhulumu, kwa sababu alichodhulumu kingekwisha kabla hajamfikia mtu wa mwisho au wa kwanza kudhulumiwa katika maisha yake. Lakini anapokutana na Mwokozi wa maisha yake, anasema sio tu zile nilizodhulumu, hata pesa nilizopata kihalali katika shughuli zangu na biashara zangu, na kwenda kuwagawia wale waliokuwa na mahitaji. Nataka tuangalie nukuu hizi mbili tunapoelekea kufunga asubuhi ya leo. Wakati ambapo George Riza anatuelekeza katika habari ya Cathedrals of Consumption, tunakwenda kuangalia kitu ambacho Mama White anatuelekeza kwacho katika asubuhi ya leo. Katika kitabu, samani naitafuta nukuu yangu, dakika moja.
Mama White anaandika katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 553 anasema, "Beneath the appearance of the worldliness and pride was a heart of susceptible divine influences." Katikati ya mwonekano wa kidunia, katikati ya mwonekano wa kidunia na hadhi ambayo imekuwa ikiinua moyo wa mtu, katikati ya hivyo kulikuwepo kuna moyo wa unyenyekevu wa kuruhusu nguvu za kiungu kuingilia maisha ya Zakayo. Yupo Mungu ambaye anabisha hodi mlangoni mwako na moyoni mwako asubuhi ya leo. Yupo Yesu ambaye anakuita kwa ajili ya kubadilisha maisha yako asubuhi ya leo. Yupo Mungu ambaye anakualika kwa ajili ya kubadilisha vipaumbele vyako. Swali na changamoto tunayozungumza asubuhi ya leo sio kuwa na mali. Swala na changamoto tunayozungumza asubuhi ya leo sio kuishi maisha ya ufukara, lakini ni kwamba Mungu anapokuwa amekubariki, nini vipaumbele vyako katika maisha yako? Je, vipaumbele vyetu ni kuzitumia fedha hizi katika cathedrals of consumption? Je, vipaumbele vyetu ni kuelekeza mafanikio yetu katika shughuli za kidunia pasipo kuigusa kazi yake? Je, vipaumbele vyetu ni kuelekeza mwenendo wetu na vipaumbele vyetu katika shughuli zetu binafsi na kujistarehesha na kujipatia furaha na raha katika mioyo yetu pasipo kuwagusa ambao wanahitaji tulio nao katika jamii yetu? Yesu anatuita asubuhi ya leo kwamba anapotufanikisha tubadilishe na vipaumbele vyetu. Tunapokutana na Mwokozi wa maisha yetu, vipaumbele vya maisha yetu vinapaswa kubadilika, kwa sababu yeye aliyetupatia anayo kazi anayotupatia pia. Wakati wanapofanikiwa na wengine kusahau wito mkuu ambao tumepewa kama jamii ya wale wanaoamini, Mungu wetu anaguswa na watu kama Zakayo wanaofanikiwa na kugundua kwamba kuna kitu cha muhimu zaidi katika maisha yao, zaidi ya mafanikio ya hapa duniani, kuwekeza katika umilele. Wiki iliyopita nilikuwa nakutana na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunasafiri, na nilipomuuliza katika mazungumzo akaniambia, nimepanga safari zangu zote, lakini nimehakikisha kwamba mpango wangu unanihakikishia kwamba wiki ya makambi nitakuwepo Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria makambi. Haleluya. Hata katikati ya shughuli zetu nyingi, hata katikati ya fursa tunazozipata. Unajua, wakati mwingine unasikia tu mtoto wa Yesu mmoja anakwambia, wiki hii yani nimepata safari moja, sitakuwepo kwenye makambi. Hiyo wiki ya makambi nimeitwa, sitakuwepo. Yaani unajua wiki hii, yani kwenye hili jambo nitashindwa kufanya kwa sababu nina safari moja ya kazi. Huyu rafiki ananigusa na kugusa maisha yangu, ananipa utofauti wa mawazo katika maisha. Anasema ni kweli ninasafiri, lakini nimehakikisha ratiba yangu imepangwa kwa namna ambavyo wiki ya makambi nitakuwepo kwa ajili ya kuhudhuria makambi. Haleluya. Katika kitabu cha Luka sura ya 19 na fungu lile, tuanzie mstari wa 9. Yesu akamwambia Zakayo, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya. Wokovu leo umefika nyumbani mwako rafiki, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa nini tuendelee kupotea? Kwa nini tudumu katika vipaumbele vyetu? Kwa nini tudumu kupotea katika cathedrals of consumption? Mwana wa Adamu amekuja kwa ajili ya kukutafuta wewe na mimi. Amekuja kwa ajili ya kukuokoa wewe na mimi tuliopotea katika dhambi, ili turejee katika toba. Hakuna toba iliyokuwa na maana katika maisha ya mwanadamu isipokuwa toba hiyo inaleta badiliko na matengenezo katika maisha ya yule anayerejelea toba. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Ninapokualika usimame ili kusudi tuweze kupata ombi la pekee asubuhi ya leo. Kwa nini usisimame na kusogea mbele? Kwa maana Kristo anahitaji kukutana nawe katika haja ya moyo wako na kubadilisha vipaumbele vya maisha yako. Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kila aliyeanguka katika dhambi. Haleluya. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya
Mambo ya dunia hugeuka,
ugeuka, uso wake tukiuona.
uso wake tukiuona.
Tusogee hapa mbele kabisa kwa wazee. Mtazame Mwokozi
Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona.
Natambua tuna watu waliokuja wakihitaji kumimina mioyo yao kwa Yesu asubuhi ya leo. Na nakualika kwa dakika hizi chache tuzungumze na Yesu kama rafiki, tukimweleza haja za mioyo yetu, tukimweleza mahitaji yetu. Narejea kusema kwamba Yesu hajatuita kuishi maisha ya dhiki, ila katika juma hili tunaangalia na kujifunza ya kwamba katika mafanikio anayotupatia, kipaumbele chetu kinapaswa kuwa uzima wa milele. Haleluya. Kwa nini siwe ombi lako asubuhi ya leo? Pamoja na mahitaji yako yote, mwambie Yesu atuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Patie haja za moyo wako. Fungua na mimina moyo wako kwa Yesu kama rafiki. Mweleze shida zako, mweleze mahitaji yako, mweleze changamoto zako, mpatie kilio chako asubuhi ya leo. Yeye ni mwaminifu, yeye atatusikiliza, yeye atakujibu kwa wakati wake, kwa maana yeye ni Mungu wetu na sisi ni watoto wake. Kwa dakika mbili za ukimya, kila mmoja akifungua moyo wake kwa Yesu. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna
Bwana usiloliweza.
Baba yetu na Mungu wetu, asubuhi ya leo tunasema asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya pumzi inayoweka uhai na matumaini katika mili yetu. Jina lako lihimidiwe, Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mpaji. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetujali sisi watoto wako. Na asubuhi ya leo tunakuja tukilihimidi na kuliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu na Baba yetu. Jina lako lihimidiwe. Watoto wako asubuhi ya leo wamekuja miguuni pako wakilia, wakileta na kufungua mioyo yao na kumimina haja za mioyo yao kwako. Mungu wetu, ukapate kutusikiliza kutoka katika kiti cha enzi. Sikiliza maombi ya kila mmoja ambaye yuko hapa. Sikiliza maombi ya kila mmoja anayefuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu wetu, ukapate kuwagusa watoto wako kwa kadri na wingi wa mahitaji yao. Wakati mwingine hata hatujui kwa hakika tunachohitaji, lakini asubuhi ya leo, kama ambavyo Zakayo alivyoona ombwe katika maisha yake na kuona kwamba anahitaji uwepo wako katika maisha yake, asubuhi ya leo na kuomba na kusihi ukajaze mioyo yetu, ukashuke na kukaa katika mahekalu ya mili yetu, ili kusudi mioyo yetu ikapate kujaa uwepo wako na maisha yetu yakapate kubadilishwa tukielekea na kutizama umilele. Wapo watoto wako waliokuja wakiwa na taabu za magonjwa. Wapo wengine wanaofuatilia kwa njia ya mtandao. Wapo wanaofuatilia kwa ajili ya marafiki na ndugu zao ambao wanauhitaji. Asubuhi ya leo wanapomimina haja zao kwako Mungu wetu, ukapate kuwagusa na kuwabariki kwa kadri na wingi wa rehema zako Mungu wetu. Wapo watoto wako wanatafuta kazi, na yupo mwingine biashara yake haijasimama vyema. Anakualika kwa sababu anahitaji mtaji. Anakutafuta kwa sababu anahitaji kupata kazi. Anakutafuta kwa sababu pale kazini alipo pameyumba, hana uhakika wa kesho. Mungu wetu, ukapate kuwabariki maradufu kwa sababu wewe ni Mungu mpaji. Siku ya leo tunatoka hapa tukielekea katika kazi zetu na shughuli zetu. Yawezekana wengine hawana kazi, wanaondoka hapa kwa ajili ya kwenda kutafuta kitu cha kushikilia wiki hii. Mungu wetu, ukapate kutupatia neema tele, ukapate kutupatia shughuli za kutupatia kipato juma hili, ukapate kutupatia kibali katika biashara zetu, ukapate kutupatia kibali Mungu wetu katika kazi zetu. Mtoto wako mmoja leo atakapoingia kazini kwake, baraka zako zikapate kumfunika, akapate kung'aa na apate kibali chako. Mtoto wako mmoja anapokwenda kufungua biashara yake leo, ukapate kumpatia neema yako, wateja wakapate kuifurahia na kuguswa na huduma yake, akapate kipato halali, na katika yote na mafanikio yote unayotupatia, tukumbushe kudumu katika haki yako na tusipotezwe katika cathedrals of consumption na tukasahau wito uliotuitia na kazi uliotutuma kuifanya. Bariki familia zetu, bariki wenzi wetu, bariki wale wanaotafuta wenzi katika maisha. Mbariki kila mmoja kwa wingi na kwa kadri ya mahitaji yake. Tupatie siku njema, tukapate kutembea kwa furaha, tukapate kutembea kwa ujasiri, kwa sababu tunajua asubuhi ya leo dhambi zetu zimesamehewa. Kwa sababu tunajua asubuhi ya leo umetujaza na neema yako. Kwa sababu tunajua katika siku ya leo utukufu wako unakwenda pamoja nasi. Ni ombi letu la unyenyekevu katika pendo lako Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen.
Mungu awabariki, Mungu awaangazie nuru ya uso wake, Mungu awabariki katika shughuli zenu za siku ya leo. Amen.
Basi Mungu awabariki, tunawatakia majukumu mema na asubuhi njema. Karibuni tena asubuhi kesho kwa ajili ya mwendelezo wa masomo haya. Asante.